Awali Rais Jakaya Kikwete amefungua mkutano mkuu wa baraza la Chama cha Skauti Tanzania na kuwataka viongozi wa chama hicho nchini kuchagua viongozi watakaoweza kuakisi maadili na miongozo ambayo inatolewa na viongozi wa ngazi za juu ili kuendeleza sifa za chama hicho hapa nchini. Rais Kikwete amesema kwa muda mrefu Chama cha Skauti Tanzania kimekuwa tegemeo la taifa kwa maandalizi ya vijana waadilifu nchini. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia ameandaa taarifa yenye ufafanuzi kamili.
Chama cha Skauti nchini Rais Jakaya Kikwete akiingia katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufungua mkutano mkuu wa baraza la Chama cha Skauti Tanzania. Rais Kikwete amesema Chama cha Skauti nchini ni tegemeo kubwa la malezi ya vijana hasa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na elimu ya kujitegemea. Hivyo wana wajibu wa kuchagua kiongozi ambaye ana vigezo na ataweza kuendeleza hadhi iliyokuwa nayo chama hicho.
Ni kuandaa vijana kuwa na afya bora kwa kuwafundisha utaratibu wa lishe bora kwa ajili ya kujenga miili yao. Lengo la pili ni kuandaa vijana kuwa wazalendo kamili na wapenzi wa nchi yao. Malengo haya ni malengo mazuri kabisa. Ili chama hiki kiweze kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake ipasavyo, inataka iwe na viongozi wenye weledi, viongozi wenye uadilifu, wabunifu na watu wenye upeo wa kuona mbali. Kwa ajili hiyo, naamini katika uchaguzi wenu wa leo mtachagua viongozi wenye sifa ya kuweza kusimamia mambo haya kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Kwa upande wake, Abdulkarim Shah, kamishna mkuu wa Skauti Tanzania, ameomba halmashauri zote nchini kutoa ushirikiano kwa makamishna ambao wanawakilisha mikoa.
Sasa tunavyowaita wale makamishna kwa ajili ya vikao kama hivi, kwa ajili ya mafunzo mbalimbali, basi wakurugenzi wale wathamini ule wito na wawatumie, na kwa sababu wanaona kwamba hili jambo sio la mchezo, kwamba hata rais analitambua. Sasa wanapokuja huku ujue wanakuja kufanya kazi za kitaifa.
Kamishna Skauti kutoka Makambako Diana Nyemele na kamishna Skauti kutoka Mara Yohana Bonyo wameelezea umuhimu wa skauti nchini na kuomba wazazi watoe nafasi kwa watoto kujiunga na chama hicho.
Ni chama kinachoandaa vijana katika kuwalea katika maisha yao ya baadaye, kuwa wazalendo, kuwa waadilifu na kuwa na upendo.
Waomba na ninawasihi kwamba waje kwenye uskauti ili kusudi waweze kujifunza nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ujasiriamali, waweze kujifunza mambo ambayo ni mazuri katika maisha ya vijana wa leo hadi baadaye, waweze kujifunza namna ya kupata kipato, waweze kujifunza ukakamavu.
Mkutano huu utapokea taarifa ya utekelezaji ya chama, taarifa za ukaguzi wa mahesabu ya chama, kupokea sera ya ulinzi ya watoto na vijana, kupokea na kuidhinisha mabadiliko ya katiba ya chama na kufanya uchaguzi wa viongozi wasiovaa sare ambao ndio wasimamizi wakuu wa utekelezaji wa majukumu ya chama. Nazareth Ndekia, TBC, Dar es Salaam.